Ewani yapa wanaita Sonic the Hedgehog. Ewani kitu nguvu yapa eh. Ewani hatari. Sasa inaanzia katika selo moja. Hiyo selo inapatikana nchini Japan. Na hapo Japani bwana, kuna mtu mmoja wanamwita Shadow. Huyo Shadow ana dozi, yani ana dozi mno. Amelazwa miaka 1000, ameamka na hasira mno. Hebu ni cheki mambo haya. Sasa ameamka na hasira, hawa watu wanakwenda kumkamata. Wataweza kweli? Ewani kapasua kioo. Wuhu, ni hatari. Anatoka sasa. Ewani alivyotoka akawatazama, wanataka wampige risasi, kapotea.
Kibali kutoka bodi ya filamu ya Singapore. Leo ningependa nikufahamishe maisha halisi ya Ndaro. Ndaro bwana, toka alivyoanza kutenda kwa kuvua kofia yake. Ile kofia yake inasadikika ni kofia ya mizimu, lakini watu wametugia dondoza chini kwamba ile kofia amegewa na mganga. Yaani bila ile kofia hawezi kutrendi tena, na imesadikika kwamba ile kofia inampatia uwezo na confidence akiwa jukwani. Ila kabla sijaendelea na maisha halisi ya Ndaro, ndugu zangu, ningependa kuwataja wanaonifanya naonekana mimi bora. Nashukuru sana Chere Chanaki ameshirikiana vizuri na Maindra Pasakti, au ni watu wa Telugu. Lakini kule watu wa Malayalam namshukuru sana Shadi Saxena ameshirikiana na Ashishi, na bila kumsahau Bangladeshi.
Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, ni Mkandara Rufufu Videotech iliyopo Mbagala Makuka na kuletea picha ya Trust Good. Walioshiriki kupeleka makomando katika picha ya Trust Good ilikuwa ni Tanzania Drivers, makomando waliotoka katika makampuni mbalimbali ikiwemo moja kwa moja na Tamed Coach, bila kusahau Transcargo, Tripway, Might pamoja na Imperial na makampuni mengi yaliyoshiriki. Basi kama unavyojua mpenzi mtazamaji, moja kwa moja hakuna nchi ambayo imekosa vibaka vinyankuzi. Baada ya kuona likomando linakoloma takriban usingizi wa masaa 48 13 mkwaju, ndipo alipopangua belti zote, likomando linakuja kukurupuka, wamebeba moja kwa moja. Akatazama maaskari mara mbili, ni wafanye nini hawa? Bwana mkubwa, nyinyi kama ni walinzi wa maeneo haya, mimi nimeshaibiwa belti tano. Makomando akatazama, haya ni mavi, haya ni mavi tena, kama sio mavi ni nyinyi haya. Baada ya kuona maskari wanababaika, maskari wanababaika, hao wakaishia. Ndipo pembeni alipokuwa mwanadada muuza juisi, huyu ni msichana wa Kizambia, ndipo alipomsogelea kamanda wa Kitanzania na kuanza kumpa pongezi. Mimi nakwambia nakupongeza wewe. Kuna wakati mwingine komando lazima uonyeshe ukakamavu, haswa unapoenda maeneo kama haya, kwa sababu umeonyesha ukakamavu, ndio maana amekuachia wale. Na mimi nilikuwa natamani moja kwa moja siku moja niondoke na wewe Tanzania nikakupe kanyambasira mimi. Mimi napenda moja kwa moja ku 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 mimi.